Well, a very good evening to you and welcome to EBN TV. I do hope you had a fantastic Saturday from wherever you are watching tonight's bulletin. My name is Sami Adika. Welcome to the broadcast. Well, remember, as matters to do with Azimio succession continue taking center stage, Machakos Deputy Governor Francis Mwangangi, among other Wiper leaders, have called on Azimio leader Raila Odinga to consider supporting Wiper leader Kalonzo Musyoka in the 2027 presidential race, referring to the ongoing bipartisan talks being led by Kalonzo Musyoka and National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. Mwangangi has also called on the committee to address issues pressing Kenyans as at now before addressing other political matters.
Kiongozi wetu Raila Odinga hajasema atasimama na hajasema atasimama, lakini tumeona viongozi fulani wanasema ati asimame katika uchaguzi ujao. Sema ya kwamba hapa Ukambani tulitoa kura nyingi tukapatia mlengo wa Azimio, na sisi tulijua na tuliahidiwa na tunajua na tuliahidi watu wetu uchaguzi ujao candidate wa Azimio ama wa ule mlango, hata ikiwa tutatengeneza mwingine, tunajua atakuwa Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo saa hii kuna yale mazungumzo ambayo yanaendelea kule Bomas of Kenya ambayo yanaongozwa na upande zote mbili, kuna Kalonzo na kuna Mheshimiwa Ichung'wah. I think tuangalie na tuegezee macho yetu hapo na tupeane maoni hapo, ndio kwanza tuone ni nini haswa tutasaidia wananchi wetu ambao wanaathirika pakubwa na mambo ya uchumi ambao tunajua si mzuri vile. Na tukiwa hapo, niseme ya kwamba ningeomba serikali iangalilie ni nini inaweza fanya haraka iwezekanavyo ilete bei ya mafuta chini. Ni kweli ukiangalia katika soko la kimataifa mafuta iko juu, lakini kuna lile serikali ya Kenya inaweza fanya kama serikali kwa wakati hayo mafuta inaagiziwa, pia pesa ya umma inawekwa pale, ndio hiyo bei ya mafuta katika petrol station iwe ni bei mwananchi wa Kenya anaweza nunua kwa bei ambayo haitamuumiza sana, na even cost of living itaenda kuja chini kwa sababu ya mafuta kuwa ya bei rahisi. Na mimi ninge propose ni rahisi na inawezekana, si ati haiwezekani, si lazima mafuta ikuwe ati ni 200, ni over 200 shillings. It can even inaweza kuja chini kama even less than 100 shillings, na hiyo itamaanisha more production, more business, na itamaanisha more revenue to both counties, national government and even to the citizen.
Well, and still on matters politics, a section of UDA leaders from Ukambani region have called on Ukambani region residents to support President William Ruto's leadership so as to benefit from development projects. The leaders have vowed to appeal to President William Ruto to revive stalled government projects in the region. Well, the leaders from Kitui County have also expressed dissatisfaction of being left out of government for years now.
Hata president amenominate mama alikuwa ana.
Yeah. Hapa sisi kama wakaaji wa Kitui tunataka kusema we are supporting the president's initiative on the recovery of our economy. So far everyone can see that the indicators are very positive. On the issue of climate change, we are supporting our president katika hii mipango ya kupanda miti.
We are going to present zile projects zenye tunataka serikali ya Kenya Kwanza ifanyie watu. Na tunataka kukuta watu wa Kitui msupport serikali. Katika komiti yangu ya barabara tumeangalia zile mabarabara zenye tunataka zimaliziwe na zile tunataka zianzishwe upya. Maneno ya maji, project za maji zile tunataka zimaliziwe kama Thwake Dam na Umaa na zile zingine mpya zenye tunataka zianzishwe na serikali. So I want to call upon all the professionals wale wako Nairobi wakuje, tukue tunasemezana pamoja, tushikilie project za serikali.
Watu wanasema ati Wiper, Wiper chama ya nyumbani.
Wiper.
Mimi chama ya nyumbani najua ni UDA.
Na nasisitiza sana watu tuzidi kuingia ndani ya serikali. Mkamba tumechoka kukaa.
Well, as the country joins the rest of the world to celebrate people living with the week, or rather International Week for Deaf People, Nyandarua County Woman Member of Parliament Faith Gitau has advocated for legislation of laws that will protect and address the needs of deaf in the society. Gitau noted that for years the deaf have been neglected, and she has tabled a motion in Parliament to ensure that the NHIF scheme will be used to help the deaf across the country.
Na mimi kama mama county nimepeleka amendment bill ya National Insurance Act to change ya kusema mlemavu wote awe akisaidiwa na NHIF kununua
Children are there in Nyandarua. Somebody asked me, how come? It can. Mimi vile husema ulemavu is only God who knows it is Blind deaf hawana shule.
devices zile zinamsaidia, kama ni kusikia, kama ni kutembea, kama ni wheelchairs, iwe NHIF inawasaidia.
Huyo mtoto blind deaf hatuwezi mchukua tumlete hapa, sababu hata tukimleta hapa sign language ataona aje?
Kwa hivyo najua serikali itaniunga mkono na hiyo itapita bunge.
Tukimpeleka kwa shule ya blind tumpeleke Thika, hatasikia. So that kid will not fit there.
Bunge hawana shida na wamesema hiyo amendment is the best for now kwa wale walemavu wote.
We have only two schools, I think, in Kenya, one in Mombasa and another one in Kapsabet.
Na naomba sana hata
For now, we are having 7 children with such a problem.
viongozi wote wa Nyandarua tushikane to ensure at every school iko na class moja ile inashughulikia wale hawasikii na hawaongei, ndio at least wale watoto wako nyumbani kama kule Ndaragwa, Oljororok, Olkalou, Kipipiri, wote watolewe wawe wakienda shule kama watoto wale wengine, na hiyo tutapush mpaka iwe possible.
Multiple disabilities. Kindly, our county government, help us absorb these children, take them to the institutions that they are supposed to, so that they enjoy life like any other normal child in our county. The other thing goes to the interpreters.
Well, and in Kiambu County, Chief Justice Martha Koome has called on Teacher Service Commission TSC to consider allocating more teachers to Starehe Girls Center in Kiambu County, as they have been hiring teachers on their own. Koome said that there is no need for the Board of Trustees of the top national school to consider hiring teachers from their pocket, yet the government can offer the school teachers for free. Jamleck Muturi, TSC chairperson, said that the commission is planning to promote over 50,000 teachers across the country in order to ensure teachers stay motivated.
You are going to promote 50,000 teachers. And that is to ensure that our teachers are motivated. We launched our new strategic plan that runs 2023-2027 with the vision to have a motivated, ethical, and globally competitive teachers. Because we know when we have a motivated teacher, then we expect that they are going to motivate the girls and boys in this country and also offer quality education. In that regard, I will co-work with the chair and with the principal to ensure we reduce the number or we reduce the gap of shortage. I won't pledge that, and immediately she comes to the office, we'll look at that. However, I will also request if the school, because in our staffing norms, we consider the registration of the school. So I don't know whether it's registered as a 3 streams or 4 stream school, but it's good if it is registered as a 3 streams or 4 streams, then we need to apply to the County Education Board for the registration so that we can ensure we give optimum number of teachers that are required. Otherwise, with those many remarks, I am privileged this hour to address you people. You are calling them girls, but me, I am calling them young professionals. God bless you.
I think, Dr. Jamrick, I will also accompany the Board of Trustees to come to TSC and say, sure, we need more teachers here. There is great work that is going on here, and you should not let trustees to suffer to see how they can hire teachers when the government can actually give us teachers. So when you are going to TSC, recruit me and I will come. I always tell to girls or even boys, because now I'm mentoring boys, been accused of just talking to girls.
Well, and now on matters security, Samburu leaders have condemned the killing of 5 people and 600 stolen livestock by bandits in a week in Morijo. Samburu Woman Representative Pauline Lenguris said that more than 100 bandits from Baringo County invaded and attacked Morijo village, killing a minor and 2 other people. And now she wants the government to follow and pursue the bandits. Well, the residents are also calling on Interior CS Kithure Kindiki to stop the attacks and apprehend the bandits.
Hiyo uchungu inatuuma sana kwa sababu tumepotesha watu wetu. Ungeomba tafadhali serikali yetu, Bwana Kindiki, mahali popote ambapo unanisikiza, sisi kama wakazi wa Samburu sasa tumeamua kukaa na amani, hatuna mambo na vita. Tafadhali jaribu komesha Wapokoto, aache watu wetu. Hiyo ndio kitu ambacho tunakuomba Bwana Kindiki na serikali, jaribuni komesheni Wapokoto, wameua watu wetu sana. Tunaishi uchungu. Sasa hizi tunakaa na Waturkana na amani, lakini Wapokoto wametusumbua sana kwa muda mrefu.
Ambieni president, sisi tunasema ndugu zetu wa Baringo wakae Baringo na wakae na amani. Sisi tukae Samburu na tukae na amani, kwa sababu tumechoka. Hakuna siku hao wananchi wa Samburu wameokota miguu yao kwenda Baringo kwenda kuuawa, lakini all the deaths imeapia katika Samburu County. In fact ni kilomita less than 40 kutoka hapa mahali tuko saa hii ndio watu waliuawa jana. Juzi wengine wawili wako mochari hawajazikwa hata leo. So every week we are burying and burying people. Hapa mimi najua kiasi ya kina mama ambayo wamepoteza wazee ni wengi.
Bado wanashughulika na kuiba na kuua watu hapa Samburu, na pia wanaua watu wa jirani ya majirani yao ya kaunti zingine. Sisi kama viongozi tuko tayari kwa amani, na sisi kama viongozi tuko tayari watu waishi kwao, Wasamburu waishi kwetu hapa, na wale wengine majirani yetu pia waishi huko.
Still on matters security, Lamu County cleric and peace ambassadors have called on the government to beef up security in the region, which continues to record cases of insecurity. Led by SUPKEM National Chairman Sheikh Muhudhari Kithami and lawyer Yusuf Abubakar, the leaders say insecurity cases have become a threat to investors and communities, while urging politicians to stop politicizing the matter, which can easily divide the communities within the county.
Singizio vya Al-Shabaab ili kuleta chuki baina ya makabila katika kaunti ya Lamu. Kwa hivyo tuiomba serikali, hasa Profesa Kindiki, waziri anayehusika na usalama katika nchi ya Kenya, kuchukua hatua muafaka dhidi ya viongozi ambao wanaleta uchochezi ya makabila katika kaunti ya Lamu. Vile vile tunaomba serikali iweze kukabiliana vilivyo na kikundi hichi cha Al-Shabaab ili tuweze kufanikisha maendeleo katika kaunti ya Lamu.
Na serikali yetu izidishe bidii kukaa na viongozi wetu waweze kuangalia hii tatizo, manake uchumi wa Lamu unazorota, maendeleo hakuna, tourism inapotea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuwa na usalama. Kilimo, watu wanavamiwa mashambani, hiyo inaregesha Lamu nyuma. Kwa hivyo issue ya Lamu si issue ya kabila moja, ni sote ambao tuko pale, ambao tunaishi pale, inatuuma tukiona Lamu haina usalama.
Hii masala ya ugaidi mwaka wa 64, mwaka wa 65, mwaka wa 66, mwaka wa 67 na mwaka wa 68. Mashifta waliingia wakatusambaratisha. Leo ndio ukakuta miji mingine yamekuwa katika miji, wamehama katika miji mingine.
Kisha yataka tufahamu kwamba Lamu North Eastern wana boda na Somalia na shida iko ya terrorism. Hatutaki politicians wajaribu kurusha boli kwa watu.
Now crossing over to the western part of the country, Ikolomani Member of Parliament Bernard Shinali has called on local residents in the county, rather has joined local residents in the sub-county in opposing a mining company's plan to relocate the community and make way for the company's operations. Speaking in Isulu, Shinali called upon Shanta Gold Company to To suspend its operations until an agreement is reached with the over 8,000 residents within the sub-county.
Tuko kwa develop technology. Dhahabu yenye nataka kuchimbwa hapa tunaweza chimba kama watu wetu wako na tupate. Nataka niambie mjumbe wetu, umepeleka mswada katika bunge, Honorable Shinali, thank you very much, the Mining Act 2023. Lakini shida tunayo kama wale tunasimamia wachimbaji, mchimbaji ule wa chini hana haki yake kwa uchimbaji. Ukienda huko Ikuhu, ukuje hapa, ukuje mpaka Isebania huko, uende mpaka wapi huko, ni wengi hawa watu wanategemea watoto wao na kila kitu, chakula, fees kwa uchimbaji. Kitu tunaomba kama wale tunasimamia hao, lazima tuwe na sehemu, hata kama kuna mchimbaji large scale atakuja hapa, watengewe sehemu yao waendelee na uchimbaji.
I have not sat with Chanda anywhere to agree to move anyone. Am I clear? Swali moja. My consistent question has been one. When are you starting mining? Because you have been here 20 years. I insisted that whatever you are doing, you must establish a laboratory here in Ikolomani so that we know what you are doing. I am against any idea of mining here and taking it to Ramula for refining or for whatever purpose. It must be done within Ikolomani. I have suggested to you several times that we need to work with people from the ground. Information to the ground, let it go through myself, these leaders, invite them.
Well, police in collaboration with NACADA have arrested a suspected drug dealer in Korogocho area, Nairobi. According to NACADA, the suspect, identified as John Omondi, has been on the police radar for a while now, and his arrest will help in the fight against drug trafficking in Nairobi. NACADA has called on Kenyans to collaborate with relevant authorities in a bid to end drug trafficking business in the country that is on the rise.
Earlier today, this Saturday in the morning at around 6:00 a.m., police officers following intelligence were raided Korogocho, that is Kisumu Ndogo within Nairobi, and arrested one John Omondi, alias Omosh, a notorious truck trafficker who has been on a radar, that is the NACADA radar. So in the process, a search was conducted, and four sacks of cannabis sativa were netted in his home. This person was arrested and currently is being held at Buruburu Police Station to face the charges of trafficking of bhang. I want to urge the members of the public to provide information to the NACADA online so that we can be able to act on this information. As a warning, I want to warn all those traffickers within the nation that we shall be on a sharp lookout so that we arrest and we deal with them firmly. It is my belief, the information from the public, we are going to eradicate this menace of drug trafficking within the nation.
With the Met Department having predicted that the country will be experiencing extreme weather conditions from the month of October, Makueni County has started clearing the county drainage systems to reduce the impact of El Nino rains. The county disaster management team has also received training on how to avert cases of death during the rains. Makueni Governor Mutula Kilonzo has called on the county residents to exercise caution during the rains so as to avoid loss of life.
Makueni is one of the 24 counties that has been Predicted to experience high above average rainfall. So as an organization, we are partnering with the Kenya Red Cross and the county government and many other actors, Save the Children, World Food Program, to be able to prepare for the El Nino rains. So some of the preparedness activities that Kenya Red Cross is doing is basically what you're seeing behind here is prepositioning our teams and giving them the skills and the capacity that they need.
We want to ask the people of Makueni to avoid rivers. It doesn't matter how it looks, particularly public transport. I've seen this in the past in social media where matatus get into rivers without any concern. We will take very stern action and against any person who puts lives of people at risk deliberately, because I don't think it is necessary.
Now on matters health, the Senate Health Committee has raised concerns of understaffing of health workers and lack of digitization in health facilities in most counties. Speaking in West Pokot County, the committee said that there is a huge gap of health workers in health devolved units in the country. Led by Uasin Gishu Senator Jackson Mandago, the committee now wants the counties, in liaison with the Ministry of Health, to absorb and replace doctors, medical interns, and alleviate the health workers' shortage.
So noted that they have a new facility there is under construction that is going to accommodate the specialized services that are required in a referral facility. And we only want to urge the governor and his team and the contractor to make sure that they complete the project within the timelines so that the people of West Pokot can have value and it equipped so that it can be utilized.
Endelea kuongeza maambulensi ili kama kuna referral cases ama kuna mtu ambaye ni mgonjwa sana ambaye anahitaji huduma hapa Kapenguria anaweza kufikiwa kwa haraka katika hospitali yetu ya Kapenguria. Na mimi nataka niambie wananchi kwamba ugatuzi inafanya kazi. Ugatuzi inafanya kazi kwa sababu vile tumetembea hapa na kamati hili la seneti, kuna mambo ambaye kabla ugatuzi ilikuwa haipatikani hapa Kapenguria. Ukiona pale renal unit ambayo tunafanya dialysis, mambo haya haikuwa kwa wakati ile. Ukiona pia pale ICU tumepata wale wanahudumiwa hapo. Before mambo ya devolution haungeona mambo kama hayo katika kaunti yetu. Kwa hivyo kuna maendeleo, there is progress as far as devolution is concerned, na tunataka hiyo ushirikiano iendelee. Sisi hasa seneti, kwa sababu Senate sana, kazi ya Senate ni kuona kwamba serikali za ugatuzi zimeweza kuendelea mbele na waweze kuweka nguvu sana, hasa serikali kuu kuona kwamba mambo pesa nyingi ama rasilimali iweze kukatuliwa zaidi ili serikali za kaunti ziweze kuendelea mbele. Kwa hivyo mimi tu sina mengi, kwa sababu ile ilikuwa ni siku ya kamati hili la seneti kutupatia mwelekeo kama yale hatujafanya tuweze kurekebisha na mambo mengine. Kwa hivyo nasema asante.
Asanteni sana.
Kazi yao kubwa ni ku oversight county governments na kuona kwamba serikali za county zimeendelea vizuri. Kwa hivyo sisi kama county government tutaweka maanani hiyo na tuone kwamba yale yote ambayo inahitajika kuona kwamba kaunti yetu inapata afya bora.
Now, ICT Cabinet Secretary Eliud Owalo has called on women and youth to consider joining cooperative societies and benefit from the government loans and investment opportunities. Owalo has also called on leaders from the region, that is Nyanza, to support the government so as to ensure the region reaps great from the Kenya Kwanza government. The CS has also stressed that President William Ruto is committed to serving Kenyans from the region, despite him not enjoying a huge following.
To understand how to constitute yourselves into cooperative societies. We are used to working alone. You cannot go far if you are working alone. We want you people to get into formal women groups recognized in law called cooperative societies. We will explain to you, these officers will explain to you how to do it. Two, we want you people to understand how to access the finances, the funds which has been established and put in place or operationalized by His Excellency the President to support women.
His Excellency the President, in his wisdom, has established and operationalized the Hustler Fund to help those who are domiciled at the bottom of the economic pyramid, starting with you people. Wangapi wamekubali kwamba mipango ya serikali ni sawa? Na wangapi wamekubali tuje hapa na rais aonane na nyinyi ana kwa ana?
Over 200 teams in Kirinyaga County will be participating in this year's tournament dubbed Governor's Cup. Winners are set to receive 1 million Kenya shillings as reward that is meant to help them better their talents. Speaking while distributing practicing kits to the teams, Kirinyaga Governor Anne Waiguru reiterated her government's commitment in supporting talent among the youth in the county.
Tumezisupport na kits na wako na adequate wanasema supplies ambazo tutapeana leo, viatu na pia mipira ndio waweze kucheza mchezo huu. Mimi nilikuwa nimeambiwa kidogo vile ambavyo walikuwa wamesema wamejipanga, lakini mimi nimewapangua kidogo, nikataka sasa niweke reward kulingana na gavana wa Kirinyaga, si ndio? Ama mnaonaje? Tuende na standard ya CC wa sports ama muende standard ya governor? Wangapi wanataka ya CC wa sports? Si ndio? Hakuna mtu anataka standard ya CC wa sports. Tuende na ya governor, si ndio? Yeye alikuwa amesema kuwa katika bajeti yake ametoa, yani winning team itapewa 500,000. Nikamwambia mimi ukiniangalia hivi minji minji hivyo, umeambiwa ukiniangalia hivi mimi naweza fanya watu wacheze hiyo kazi yote niwapatie 500,000? Neno kidogo kweli. Nikasema wacha niongezee ingine 500,000, winning team ipate 1
Milioni 1.
Si ndio? Timu ya pili. Timu ya pili mnataka kusikia mtapata ngapi? Timu ya pili nayo ipate 750,000. Timu ya tatu sasa ndio imefika timu ya kwanza ya waziri. Hiyo sasa ipate half a million shillings. Si ndio? Timu ya nne ipate 350 na timu ya tano ipate 200,000. Sasa bidii.
Well, that marks the end of tonight's EBN Weekend Edition. Many thanks for tuning in. Once again, my name is Sammy Adika. Do enjoy the rest of your night. See you on Monday morning.